First Peter.
Tutaenda kuangalia kitabu cha Petro wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Sura ya pili.
Sura ya pili.
I see you have English speaking people in this church, so we will read both in English and in Kiswahili. Si ni sawa?
Ni sawa.
Ni sawa.
Kwa sababu mhubiri anajua humu ndani, ameshajua kwamba kuna watu wanatumia Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo tutatumia lugha zote ili kila mmoja aweze kubarikiwa.
Si ndio? Amina. This is international ministries here.
Hii ni huduma ya kimataifa, unajua.
Naenda mbali sana. Hallelujah.
Amen.
Sisikii amina.
Amen.
Nasikia sasa. Hallelujah. Na nimesikia kuna watu hapa wanaenda. Hallelujah.
Amen.
Wataenda tu mbali sana.
Wataenda mbali, kuna watu wataenda mbali sana. Sana kweli kabisa.
Taifa.
Wataenda kwenye mataifa, ndege iko tayari pale.
Zipo. Ndio. Hallelujah.
Amen.
We are flying away. Hallelujah.
Amen.
Amen. From Tanzania to the end of the world.
Kutoka Tanzania tunafikia ulimwengu wote mpaka misho ya ulimwengu.
Hallelujah. It says from the first verse of 1 Peter chapter 2 and verse number 1, therefore laying aside every malice, all deceit, all hypocrisy, all envy, and all evil speaking, as newborn babes desire the pure milk of the word, that you may grow thereby. If indeed you have tasted that the Lord is gracious.
Kwa Petro wa kwanza sura ya pili kwanza mstari wa kwanza sema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili.
Amen. Hallelujah. It says here, if at all you have tasted that the Lord is gracious.
Anasema ule mstari wa tatu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili.
I don't know if there's anyone here among us today that have tasted that the Lord is gracious.
Sijui kama yuko mtu mahali hapa ambaye ameonja na kuona kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Kama upo, nyosha mkono wako.
Wacha nione.
Acha nione.
Hallelujah. Are you happy that you are saved this morning?
Una raha na furaha kwamba umeokolewa asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. And I want to say this year,
Nataka kusema mwaka huu
2022,
2022,
it's not like 2021, it's not like 2020, it's not like 2017, 18, 19. Bwana asifiwe.
nataka kuambia kwamba mwaka 2022 sio kama mwaka 2021, 2020, 2019, 18, 17.
Kuna tofauti mwaka huu.
Kuna tofauti.
Bwana Yesu asifiwe. I don't know whether you have realized that, but there is a difference this year.
Sijui kama umeshazigundua hilo, lakini kuna utofauti.
Bwana Yesu asifiwe. Maybe you have not realized, but this year is not like 2021.
Lakini inawezekana hujagundua, lakini nataka kuambia mwaka huu sio kama 2021.
Whatever used to work in 2021 is not going to work in 2022.
Vitu ulivyokuwa umezoea kutenda navyo kazi 2021 havitatenda kazi 2022.
This is a new year with new challenges,
Huu ni mwaka mpya. Tuna changamoto mpya,
but we are climbing higher.
lakini tuko juu zaidi ya hizo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama utaketi mbaki, kama utakaa ama utabaki 2021, you will not make it.
Kama utaenda na ule mwendo wa 2021 hautaweza kutembea 2022.
Amen?
Amen.
Because God is moving up.
Kwa sababu Mungu anaenda juu.
Amen? He's doing something different this year.
Mungu anafanya kitu cha tofauti mwaka huu.
Eh? Anatengeneza ghorofa. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
He is putting another floor on top.
Anatengeneza gorofa juu ya gorofa.
Tuko pamoja hapa.
Unaelewa?
You have been used to do what you are doing. You have been on this level. God is going higher.
Sasa wewe kama umezoea kufanya ulivyokuwa unazoea, Mungu ameamua kwenda juu. Si tunaelewa wana viumbe vipya?
Hallelujah. Whatever you used to be,
Mahali popote ulikozoea kuwa,
whatever you used to do business,
jinsi ambavyo ulikuwa umezoea kufanya,
the way you used to do things,
jinsi ulivyokuwa umezoea kufanya vitu,
I am sorry to announce to you, haitafanya kazi mwaka huu.
ninakupa pole, hivyo vitu ulivyozoea havitafanya kazi mwaka huu.
You have to do it differently.
Lazima ufanye kitu tofauti.
You have to come higher.
Lazima uende juu.
You have to listen into the Spirit
Lazima usikilize katika ulimwengu wa roho
and hear what the Spirit of God is saying to the church.
na kusikia kile ambacho Bwana Roho wa Mungu anasema kwa kanisa.
He is bringing you up to a higher level,
Yeye anatupeleka kwenye ngozi nyingine
and He wants you to do new things in a new way.
na anataka ufanye mambo mapya na katika njia mpya.
You cannot stay where you are.
Huwezi ukakaa mahali ulipo.
You have to come higher.
Lazima uende juu.
You must go another mile,
Lazima uende maili zingine,
because this world is changing.
kwa sababu ulimwengu unabadilika.
Everything is changing.
Kila kitu kinabadilika.
And Jesus is soon coming back.
Na Yesu Kristo anarudi.
The evil one is becoming more evil.
Na vitu viovu vinaendelea kuwa viovu.
And in the church, the glory of the Lord is going to intensify.
Na katika kanisa utukufu wa Mungu utaendelea kufunuliwa.
So the kind of prayers you used to pray in 2021,
Kwa hiyo aina fulani ya maombi uliyozoea kuiomba katika 2021,
they will not work in 22.
hayo aina ya maombi ya design hiyo hayatatenda kazi mwaka huu.
You have to pray differently.
Lazima uombe tofauti.
You have to use the word of God.
Lazima utumie neno la Mungu.
You have to understand who you are.
Lazima ujitambue wewe ni nani.
For the weapons of our warfare are not carnal,
Kwa sababu silaha zetu sio za jinsi ya mwili,
but they are mighty through God in pulling down those strongholds.
lakini zina uwezo katika Mungu katika kuangusha ngome zote.
And there are some strongholds we have to pull down.
Na kuna ngome unatakiwa uzivunje,
And they are not just coming down by some nice songs and prayers.
na hazitavunjika kwa namna ya kuimba au kwa namna ya aina fulani ya maombi.
There must be some spirit behind it.
Lazima kuna roho nyuma.
There must be the Holy Spirit and power.
Lazima kuwepo Roho Mtakatifu na nguvu.
There must be an anointing which is pure and holy.
Lazima kuwepo na nguvu ya upako ambao ni mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You must have a strength from within.
Lazima uwe na nguvu ile iliyokukomboa.
You have to grow up spiritually.
Lazima ukue kiroho.
The time of you staying down in your fleshly ways of doing things,
Baadhi yenu bado mko katika hali ya kimwili ya kufanya mambo katika hali ya mwili,
and then you want to be able to do something in the church and do ministry.
na unatamani katika hali hiyo kufanya vitu katika kanisa na katika huduma.
Haitafanya kazi tena.
Haitafanya kazi tena.
Bwana Yesu asifiwe. There will be no breakthrough there.
Hakutakuwa na kutoboa,
Because this ministry that we are doing,
kwa sababu hii huduma tunayoifanya sio huduma ya kimwili, ni huduma ya kiroho.
it is not in the flesh. It's in the spirit. Hallelujah.
Haleluya!
You cannot wage warfare
Huwezi ukapigana vita katika nguvu zako mwenyewe.
in your own strength. It doesn't matter how big voice you have.
Haijalishi una sauti kubwa namna gani,
It doesn't matter how tall you are.
haijalishi wewe ni mrefu kiasi gani,
It doesn't matter how strong you are.
haijalishi una nguvu kiasi gani,
If you are not strong spiritually,
kama sio una nguvu kiroho, haitafanya kazi.
haitafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. We have to be strong in the spirit.
Lazima tuwe na nguvu katika roho.
We have to lay aside.
Lazima tuweke mambo mengine pembeni.
It says here, laying aside every malice.
Anasema wekeni pembeni.
At chapter 2 and verse number 1.
Ya, anasema basi wekeni mbali uovu wote
And all deceit,
na ila yote
every hypocrisy.
na unafiki.
We cannot be one thing outside there and another thing inside here.
Hauwezi ukawa mtu nje unakuwa hivi na ndani unakuwa hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Na kuruka. Yaani leo uko hapa, Sunday mwingine uko mahali pengine, alafu unaruka, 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 unaruka kama grasshopper.
Wewe yani huwezi ukawa na leo uko hapa, kesho uko pale, kesho uko pale, yani unarukaruka tu kama
Panzi.
panzi.
Bwana asifiwe. You are not a grasshopper. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe sio panzi.
Hallelujah. Be planted in the house of God.
Lazima ukue na uweke mizizi.
Amen. Now the amens are going slower now.
Sasa amena zimepungua au zinaongezeka?
Hallelujah.
Haleluya.
You need to be planted in the house of God.
Lazima uwe umeweka mizizi katika nyumba ya Bwana.
Tell your neighbor, be planted in the house of God.
Mwambie mwenzako weka mizizi katika nyumba ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And not just on Sundays.
Haleluya. Sio katika siku za Jumapili.
You come here when it's time to pray.
Unakuja wakati wa kuomba.
And you pray.
Unaomba na unaomba na unaomba
And you pray. And you pray. Paka unapata uponye, what do you call it?
mpaka unatoboa.
Yeah. You come through.
Unapata upenyo.
Upenyo. Hallelujah.
Amen.
Nilitafuta hiyo upenyo. Hallelujah.
Unapata upenyo.
Amen. You need to come through in your prayers.
Lazima upate upenyo kwenye maombi yako.
You pray until you go through.
Unaomba mpaka unapata upenyo.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
You pray until you go through.
Unaomba mpaka unapata upenyo.
I remember when I first came to Mombasa.
Ninakumbuka mara ya kwanza nilipoenda Mombasa.
And I remember our pastor was telling us.
Na nakumbuka mchungaji wetu alikuwa anatuambia.
He was telling me like this. I said, oh, it is very hard here. This is a Muslim city, is very hard.
Nikamwambia, mimi nilikuwa nasema, hii jiji la Mombasa kuna Waislamu ni ngumu sana mahali hapa.
He said, no, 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 no.
Mchungaji akasema hapana, hapana, hapana.
If God wants us to go through this wall,
Mungu akitaka tupenye kwenye ukuta huu na mlango uko hapo,
and the door is there, hatutapitia huko, tutapita tu hapo.
hatutapitia kwenye mlango, tutapita kwenye ukuta.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. We have to have some of that strength.
Tunatakiwa tuwe na nguvu za namna hiyo.
Sometimes we are going shortcut.
Saa nyingine tunataka vitu vya kupata kuenda njia za shortcut.
So we become hypocrites.
Tunakuwa wanafiki.
But we cannot be hypocrites in the house of God.
Lakini hatuwezi tukawa wanafiki katika nyumba ya Mungu.
We have to be straight.
Lazima tuwe na njia moja iliyonyooka.
Jesus was telling the Samaritan woman, you must worship in spirit and in truth.
Yesu alimwambia yule Msamaria, lazima umwabudu Mungu katika roho na kweli.
We want to worship in spirit.
Tunataka tumwabudu katika roho.
And you are worshiping.
Unasema sasa ndio tunaingia rohoni. La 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 wa.
But no truth.
Lakini sio katika kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Umeanguka tu chini.
Unaanguka huko chini unasema ba. Unamaanisha huko rohoni.
Alafu unasimama juu.
Alafu unasimama.
Alafu unasema uongo.
Alafu yani ni unajisemea uongo.
You cannot worship like that.
Uwezo ukasema namna hiyo.
You worship in spirit and in truth.
Unamwabudu katika roho na katika kweli.
Let your yes be yes and let your no be no.
Acha ndio yako iwe ndio na hapana yako iwe hapana.
And things will be well with you.
Na mambo yatakuwa mema kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
This year, no shortcuts.
Huu mwaka hakuna mambo ya shortcut.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tell your neighbor this year, no shortcut.
Mwambie jirani yako mwaka huu hakuna mambo ya shortcut.
Kuna mambo ya njia za mkato.
Njia za mkato, hakuna mambo ya njia za mkato mwaka huu.
Hallelujah. Some of you, you will have to change your plan now.
Unajua mwaka huu kuna vitu lazima ambavyo umepanga ubadilishe.
Hallelujah. Some of you, you had already you had planned for the shortcut.
Tayari kuna mambo mengine, kuna njia ambazo umepanga za mkato.
Acha hiyo.
Acha hizo njia za mkato. Njia za mkato acha.
Sasa kama unaenda huko tena mbali sana.
Kama unaanza hizi njia za mkato zitakupeleka mbali kuliko unavyofikiria.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Take the right turn.
Hebu nenda katika njia iliyonyooka.
Follow the Holy Spirit.
Mfuate Roho Mtakatifu.
Follow truth this year.
Ifuate kweli katika mwaka huu.
Follow truth this year.
Fuata kweli katika mwaka huu na Mungu atakubariki.
And God will bless you. Maybe some of you say, I cannot afford that.
Unaweza ukasema hayo mambo mimi siyawezi.
It is very expensive.
Sasa hayo mambo ni magumu sana.
Life is expensive.
Maisha ni magumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
If you want to go somewhere in life,
Kama unataka kwenda mahali katika maisha yako,
make sure that you build the foundation of your house properly.
angalia ujenge msingi wa nyumba yako kwanza ulio imara,
Sababu hujui kesho.
kwa sababu hujui kesho.
Hallelujah. Some of you, you say, let me just, nitajenga tu rahisi.
Unasema mimi sijali, mimi najenga hivyo hivyo.
Me, I will just build one floor.
Anasema mimi bwana najenga tu, mimi najenga najenga nyumba haina hata ghorofa.
And what about tomorrow?
Na juu ya baada ya kesho.
Kama Mungu anasema twende juu.
Sasa Mungu akikwambia tunaenda juu sasa.
If we go up now,
Sasa unaenda juu wakati umejenga msingi mbovu.
utaona cracks. Si ndio?
Utaanza kuona vitu vimepasuka.
Si ndio?
Pasuka, vimepasuka.
Tutaona cracks.
Tutaona mipasuko, mipasuko.
Cracks kila mahali, si ndio?
Tutaona ngayo.
Si ndio?
Si ndio hiyo?
And some people, your life is having cracks.
Na baadhi ya watu na baadhi yenu maisha yameshaanza kuwa na nyufa.
And everybody can see the cracks.
Na kila mmoja anaweza akaona hizo nyufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The worst thing is sometimes you cannot see the cracks, but lakini watu wanaona tu.
Wakati mwingine unajua unaweza usione nyufa, lakini watu wengine wanaziona hizo nyufa kwako.
Then when the strong wind comes,
Sasa upepo mkubwa utakapokuja,
and it comes and they go boom,
na upepo unakuja kwa kishindo.
now we will see the house will begin coming down.
Sasa ndio utapoona hiyo nyumba, mambo ambayo unajenga yanashuka chini.
It was very beautiful.
Ilikuwa njema sana.
It was looking perfect on the outside.
Wewe kwa nje uliona ni mazuri yamekamilika.
Lakini unaingia ndani unaona cracks tayari.
Lakini ukiingia ndani unaona nyufa huu, nyufa huu, nyufa huu.
Because you did not build the proper foundation.
Kwa sababu je, ukuamua kujenga msingi ulio sahihi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
The life that we are building before the Lord,
Maisha ambayo tunajenga mbele za Bwana,
we have to build it on the Word of God.
tunatakiwa tuyajenge maisha ambayo yamesimama katika neno la Mungu.
It has to be built on the Word of God.
Lazima yawe yamejengwa katika neno la Mungu.
The time of you putting the Bible aside,
Wakati wa kuweka Biblia pembeni
and then when it's time to go to church,
na wakati unapokuja kanisani
you go and look for your Bible.
ndio unaanza kuenda kuichukua Biblia yako.
That time is over.
Huo muda umeisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
This year, you are going to read the Word every day.
Mwaka huu utaenda kulisoma neno kila itwapo leo.
Hallelujah. Hallelujah. I saw the book of Pastor Bruno, Kiumbe Kipya, si ndio?
Niliona kitabu cha Mchungaji Bruno cha Kiumbe Kipya.
You are a new creation in Christ Jesus.
Wewe ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu.
The old things are passed away,
Mambo yote ya zamani yamepita,
and behold, everything has become new.
na tazama mambo mapya yamekuja.
It means that you are new.
Wewe ni mpya.
You are not like before.
Wewe sio kama ulivyokuwa.
You are different.
Wewe ni wa tofauti.
You are chosen.
Wewe umechaguliwa.
You have been put aside.
Wewe umetengwa.
You are not of the tribe you used to be.
Wewe sio wa kabila lile ulilokuwa.
You are not the tribe of Judah.
Wewe ni wa kabila la Yuda.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Haleluya.
You now Have a passport from heaven.
Wewe una pasipoti kutoka mbinguni.
Hallelujah. You now belong to the kingdom of God.
Wewe unatokana na ufalme wa Mungu.
You have a family all over the world.
Una familia katika ulimwengu mzima.
Some of your family, they are American.
Baadhi ya familia zako ziko Marekani, zingine ziko Europe, zingine ziko huko Chinese, wengine ziko kule India.
Some of them are Europeans. Some of them are Chinese. Some of them are Indians. They are people from all over the world.
Wako watu kutoka ulimwengu mzima.
And they are your family.
Hiyo ndio familia yako,
And we are all going one direction.
na wote tunaenda katika mwelekeo mmoja, tunakwenda mbinguni
We are going to heaven. And we will celebrate forever and ever and ever.
na tutashangilia na kutukuza milele na milele.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
You are just a sojourner. You are just a pilgrim.
Wewe ni mpitaji.
This is not your home.
Hii hapa sio mahali petu, tunakwenda mbinguni.
You are going to heaven. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Therefore, put your thoughts
Kwa hiyo hebu badilisha mawazo yako,
on that which is above.
hebu fikiri yale yaliyo juu,
Those things which are good,
fikiria mambo yaliyo mema,
those things which are pleasant,
fikiria mambo yaliyo mazuri,
those things that are of good report.
vitu ambavyo vina taarifa nzuri.
Think of such things.
Tafakari hayo,
Lay off things of this world
usijifunze mambo ya dunia hii,
and fix your eyes upon Jesus,
na macho yako mwangalie Yesu,
because we are soon going home.
kwa sababu kabla, yani dakika kufumba na kufumbua, tunaenda kwa nyumbani.
Hallelujah.
Haleluya!
We are just listening. We are listening.
Tunasikiliza
Soon we will hear the trumpet blow.
mara moja, tutasikiliza ile tarumbeta.
Amen.
Amen.
And we will all be caught up.
Na wote tutashikwa na kunyakuliwa
And we will go straight to heaven and be together forever and ever and ever.
na tutakwenda mbinguni, and pale kuishi milele na milele na milele.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya!
I don't know if you are ready for that day,
Mimi sijui kama uko tayari kwa ajili ya siku hiyo.
but we are going up.
Tunakwenda juu,
And as we are coming closer to that day of redemption,
na tunapokaribia ile siku ile ya ukombozi,
this world will become more evil.
hii dunia itaendelea kuwa ovu na uovu,
Darkness will cover the earth.
giza litaifunika dunia.
Wars and rumors of wars will be everywhere.
Tutasikia habari za vita na habari mbaya,
Pandemics and sicknesses will be everywhere.
magonjwa na mlipuko za magonjwa zitakuwa kila mahali.
We just had COVID-19, sijui kesho itakuwaje.
Tumekuwa na COVID-19, lakini kesho hatujui itakuwaje.
But we have to look higher.
Lakini lazima tutazame juu,
We have to live on another level.
lazima tuishi katika level nyingine.
We do not belong to this world.
Sisi sio wa dunia hii,
We are belonging to another world.
lazima tutamani ule ulimwengu tunaoendea,
And God is preparing us.
na Mungu anatuandaa
And He's taking us somewhere.
na anatupeleka pale.
And our work today is to bring as many people as possible to heaven.
Na kazi yetu leo ni kuleta watu wengi kama tunavyoweza katika ufalme wa mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya!
God has given you a talent.
Mungu amekupa vipawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
He has given you a talent.
Mungu amekupa vipawa.
To one he gave one.
Mwingine amempa moja,
To another he gave two.
mwingine akampa mbili,
To another he gave five.
mwingine akampa tano.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And then the master went to a far land.
Na Bwana akaenda katika nchi ya mbali,
After some time he came back.
na baada ya muda akarudi
And he asked the servant of the 5 talents,
na akamuuliza yule mtumwa wa talanta tano,
"What did you do with the 5 I gave you?"
ulifanya nini na hizo talanta tano?
Now he gave back the 10.
Naye sasa anatoa 10.
He said, "You gave me 5,
Akasema ulinipa 5
and I have gave 5 more."
na nimezalisha nyingine 5 zaidi.
And what does the master say?
Na bwana yake akasemaje?
He said, "Well done, you good and faithful servant.
Anasema mtumwa mwema na mwaminifu,
I will put you over 10 cities."
nitakuweka juu ya miji 10.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
He was given 5.
Alipewa 5,
He gained 5 more.
akazalisha 5 zaidi.
And because of that, his territory
Na kwa sababu ya hiyo ule eneo lake, ufalme wake
will be 10 cities now.
ikawa sasa amepewa miji 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He came to the other servant.
Akamjia yule mwingine akasema ile talanta 2 ziko wapi?
He said, where are the 2? She gave back 4.
Akarudisha 4.
You gave me 2.
Ulinipa 2,
I have gained 2 more.
nimepata faida ya 2 zaidi.
He said, you well done, you good and faithful servant.
Asema vema kabisa, wewe ni mtumishi mwema,
I will put you over 4 cities.
nitakuingiza katika miji 4.
Bwana Yesu asifiwe. Then he came to the last servant.
Na akaja yule mwa mwisho,
He said, where is the talent I gave you?
ile talanta yangu iko wapi?
Talanta iko wapi dada?
Talanta iko wapi?
Ah, mimi sitaki picture, nataka talanta.
Nataka talanta, usionyeshe picha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is the generation of today. Selfie, selfie, everywhere.
Sasa hii ni kizazi cha leo cha ubinafsi. Hakuna kunipiga, najipiga mwenyewe, najipiga mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
When I grew up, I don't want to say when, a long time ago, eh?
Nilipokuwa mdogo nakuwa. Sijasema ni lini.
We used to have cameras.
Tulizoea kuwa na kamera.
Yeah, not telephones, cameras.
So hizo kamera za simu, kamera zile.
Eh? You remember the cameras, eh?
Mnakumbuka zile kamera za Amen.
Bwana asifiwe. And the camera was taking pictures of other people.
Unajua kamera ulikuwa unaenda unachukua wengine.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Nowadays, we don't have cameras taking pictures of other people.
Siku hizi
We have cameras taking pictures of ourselves.
saa hizi hatuna kamera za kumpiga mtu, tuna kamera kwenye simu tunajipiga wenyewe.
Selfie, selfie.
Hii ni ubinafsi.
Selfies.
Ubinafsi.
Binafsi.
Ubinafsizi.
Ubinafsi.
Tuna ubinafsizi.
Ubinafsi.
Tuna ubinafsi. Kwa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
And we think we are going somewhere in the world.
Na tunafikiri tunaenda sehemu kwa namna hii.
You are wondering why you have so many problems.
Unafikiri kwa nini na matatizo mengi?
Because maisha yote ni selfie.
Kila kitu ni kujiangalia wewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Why don't you do something for somebody else?
Kwa nini uwapigi wengine?
You know, some people say, oh, me, I'm so depressed.
Sasa mimi nimebarikiwa kweli kweli.
I'm so depressed.
Mimi nimekandamizwa kweli kweli.
Life is so hard.
Maisha ni magumu.
I have so, so many problems.
Nina matatizo mengi.
I am not feeling good.
Sijisikii vizuri.
I have pain in my head.
Nina maumivu kwenye kichwa.
I have pain in stomach. I have pain in my legs.
Tumbo linauma.
I have pain everywhere.
Ama yani kila mahali panauma.
And I'm not feeling very well, by the way.
Na sijisikii vizuri, sijisikii vizuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Your whole life is about you and you alone.
Wewe kila siku unajiangalia wewe peke yako.
Why don't you turn that and take a picture of Jesus?
Wewe kwa nini usigeuze hiyo picha ukamwangalia Yesu?
Hallelujah. Because in Christ Jesus, you are a new creation in Christ Jesus.
Kwa sababu ndani ya Kristo Yesu wewe ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu.
That one that was having headache and everything is passed away. Hallelujah.
Huyu anayeona kichwa na tumbo na nini, hebu usimwangalie, mwangalie yule.
And now you are the one which is within.
Yule kuna ambaye aliyekombolewa ndani yake.
The new creation in Christ Jesus.
Uumbaji mpya katika Kristo Yesu.
I don't live according to the flesh anymore,
Mimi siishi tena kwa kufuata mwili tena,
but I am living according to the Spirit of God.
lakini naishi kulingana na yule Roho aliyoko ndani.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
You say, how does he look like?
Unasema huyu anafananaje?
You can see him in this word.
Unaweza ukamwangalia kwenye hii kitabu.
I will see who the new Sister Pia is. Hapa, hapa, hapa.
Ninajua Sister Pia yukoje kwa kuangalia hiki.
Hallelujah. I look at myself in the mirror
Ninaangalia hii kioo na najiangalia mimi ni nani katika Kristo Yesu.
and I see who I am in Christ Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, Even this physical body, this sura yako.
Wewe hii, hata hii sura inayoonekana hii,
I have not seen mine.
mimi sijawahi kujiona, hata wewe hujawahi kujiona.
Even you have not seen yours. You just look at a mirror and you see it, isn't it?
Wewe unaona mwili, si ndio hivyo?
Amen? You can see your hand, you can see your...
Si ndio hivyo? Unaweza ukaona mikono yako, miguu yako, naweza nikaona wote hapa, lakini siwezi nikajiona mimi mwenyewe.
I can see all of you, but I can't see myself. Amen?
Amen.
The only way I can see myself is if I take a mirror and put it in front of me.
Jinsi ya kujiona mwenyewe mpaka nichukue kioo niweke mbele yangu.
And then I have to believe that image.
Na natakiwa niamini kwamba hii picha,
I have to believe that image.
natakiwa niamini hii picha.
I have to believe that selfie.
Natakiwa niamini hii ubinafsi huu.
Sindio? To know how I look like.
Kwamba mimi nikoje.
But I have to believe it because I can't see it with my eyes.
Lakini natakiwa niamini. Kwa sababu natakiwa niamini, kwa sababu siwezi nikaona kwa macho.
It's the same thing for you to be able to see the new creation in Christ.
Ndivyo ilivyo na kama unataka ujione wewe kiumbe kipya katika Kristo.
You have to bring the mirror of the Word of God.
Chukua kioo ambalo ni neno la Mungu.
And then you have to believe, I am a new creation in Christ Jesus.
Na unatakiwa uamini, mimi ni kiumbe kipya.
The old things are passed away.
Mambo ya zamani yamepita.
Behold, all things have become.
Tazama mambo yote yamekuwa mapya.
And let me show you who you are.
Na ngoja nikuonyeshe wewe ni nani.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are still in First Peter, yeah?
Tuko kwenye Petro wa kwanza.
Eh? But you are a chosen generation.
Anasema wewe ni taifa
It is 9.
9.
Mstari wa 9, sura ya 2.
Ngoja nikuonyeshe sura ya pili mstari wa 9. Nitasoma. Mstari wa 9 unasema, bali ninyi ni mzao mteule, na kuonyesha wewe ni nani.
You are a chosen generation.
Bali ninyi ni mzao mteule,
You are a royal priesthood, a holy nation, his own special people,
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu,
that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light.
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Who once were not a people,
Ninyi mliokuwa kwanza si wa taifa,
but now you are the people of God,
bali sasa ni taifa la Mungu.
who had not obtained mercy,
Mliokuwa hamkupata rehema,
but now you have obtained mercy.
bali sasa mmepata rehema.
Beloved,
Wapenzi,
I beg you, as sojourners and pilgrims, abstain from fleshly lusts which war against the soul.
na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho.
Having your conduct honorable among Gentiles, that when they speak against you as evildoers, they may, by your good works which they observe, glorify God in the day of visitation.
Mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo wasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
And this is what we are called for.
Hicho ndicho tumeitiwa.
You are chosen.
Wewe umeteuliwa.
You are a royal priesthood.
Wewe ni kuhani wa kifalme.
You are a holy priesthood before God.
Wewe ni kuhani mbele za Mungu.
You are a holy nation before God.
Wewe ni taifa takatifu mbele za Mungu.
You are his own special people.
Wewe ni mtu maalum wa kwake Mungu.
You are his treasure.
Wewe ni kitu, ni thawabu yake.
You are the apple of God's eye.
Wewe ni jicho la Mungu, ile mboni ya jicho la Mungu.
Mboni.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are special.
Wewe ni mtu maalum,
You are not like other people.
sio kama watu wengine.
You are different.
Wewe tofauti.
You are set apart.
Wewe Bwana amekuweka pembe, amekutenga.
That's what holy means.
Ndio maana ya utakatifu ni nini?
You know what holy means?
Unajua utakatifu ni nini?
Holy means, it means somebody who is different.
Utakatifu maana yake ni nini? Mtu ambaye ni wa tofauti,
He is different.
ni wa tofauti, ametengwa,
He is set apart. He is not with the rest.
hajaunganishwa na watu wengine, Ametengwa kwa kazi maalum.
He is different. He is marked.
Amewekwa muhuri.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Like this bottle is marked, heal water.
Kama hii chupa ina muhuri wake, inajulikana.
It is not like the others.
Yenyewe chupa hii sio kama chupa nyingine, ina alama yake.
It's marked off. It is put aside for God's use only.
Imetengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu pekee.
That's what it means to be holy.
Ndio maana ya kuwa mtakatifu.
Like the high priest, he was put a crown,
Kama kuhani mkuu alikuwa anawekewa ile taji
and it was written, holy unto the Lord.
na inasema mtakatifu kwa Bwana.
So when people saw him walking down the street,
Watu walipokuwa wanamuona anatembea katika mitaa,
they didn't say, oh, here comes so and so.
hawakuwa anasema anakuja mtu fulani fulani.
No, they said, that's God's holy priest.
Hapana. Anasema huyo ni mtakatifu kuhani wa Mungu.
Amen? He's holy unto the Lord.
Huyo ni mtakatifu wa Mungu.
He's a priest before God.
Huyo ni kuhani mbele za Mungu.
And when they see you, they should say, that one, he belongs to Jesus.
Na wanapokuona wewe, wanatakiwa waseme huyo anatokana na Yesu, anatembea na Yesu, anaongea na Yesu, anaombea watu, ananena neno la Mungu.
He walks with Jesus. He talks with Jesus. He prays for people. He speaks the word of God. And when he lays hands on the sick, they recover.
Anapoweka mkono wake juu ya wagonjwa wanapona.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
We hear him pray and things are changing.
Tunamsikia anaomba na mambo yanabadilika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He's not full of anger.
Hana hasira iliyojaa hasira.
He does not know how to lie.
Hajui namna ya kusema uongo.
He's a truthful person.
Yeye ni mtu wa kweli, ni mtu wa upendo.
He's a person of love. If somebody needs help, he will always be there to help.
Kama mtu anahitaji msaada atakuwa pale kusaidia.
Because of their good works,
Kwa sababu ya matendo yao mazuri
they would glorify God.
watamtukuza Mungu.
Amen.
Amen.
We are not, this is not our home.
Hii sio nyumbani kwetu hapa.
Our home is in heaven.
Sisi nyumbani kwetu ni mbinguni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There we will live forever and ever and ever and ever.
Huko mbinguni tutaishi milele na milele na milele na milele.
Yeah? There will be no end.
Hapata kuwa na mwisho.
But whatever we do here on earth
Lakini chochote tunachokifanya hapa kitakuwa na mwisho.
will now make the difference of the eternity now, how we will live in eternity.
Unajua sasa tunachokifanya tunatengeneza yale maisha yetu ya umilele yatakuwaje.
Hallelujah.
Haleluya.
We will be rewarded according to the works that we do here on earth.
Tutapata thawabu kulingana na kile tunachokifanya sasa katika ulimwengu huu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
God gave some of you talents of 5.
Mungu mwingine amempa talanta 5.
When Jesus comes back,
Yesu atakapokuja,
you know, all of us, we will stand and account before God,
kila mmoja atasimama mbele za Bwana
before the judgment seat of Jesus.
katika kiti cha hukumu cha Mungu.
Amen. You will not be doomed to hell. No, because you are saved.
Hakuna atakayeenda jehanamu kwa sababu umeokoka.
Amen.
Amen.
You have been saved.
Umeokolewa.
You will go to heaven.
Utaenda mbinguni.
You will live with Jesus the rest of eternity.
Utaishi na Yesu milele. Utaishi milele na milele.
But how are you going to live there?
Lakini utaishije pale? Namna ipi utaishije pale?
I don't know if that song is in Kiswahili.
Sijui kama hiyo wimbo uko kwenye Kiswahili.
I just want a small cabin in heaven in the corner land of glory.
Anasema ninataka niishi mbinguni katika kule kwenye kona.
In the cabin, kanyumba kadogo.
Kona. Kanyumba kadogo kabisa kule pembeni kule mbinguni.
No.
Hapana.
Hapana.
You want to come into heaven on a banana? What?
Unajua kuna mbingu, sehemu ya mbinguni kule ambao kutakuwa na kubanana. Umepita wapi? Nimepita.
Okay? You come into heaven like a mistake on a banana.
Yaani unaingia mbinguni ni kama umepenya tu.
Kwa ghafla tu hivi.
Yaani
Umekuja.
umekuja.
Hata malaika wanastuka.
Vipi?
Umeshakuja.
Umekuja.
Mapema hivyo. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You Lako ni nani? Wacha niangalie tena.
Wanauliza wewe unaitwa nani? Umekuja? Wanaanza kuulizana, wewe umekujaje? Jina lako ni nani?
Hallelujah. I don't want to come to heaven on a banana. Hallelujah.
Sitaki kwenda mbinguni, wanaulizana huyu ametoka wapi?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You want Jesus to stand there and say, well done, my good and faithful
Amen.
Je, unataka Yesu siku hiyo moja anakuambia, oh, mtumwa mwema na mwaminifu, umefanya vyema.
servant.
Unataka hizo sifa?
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Whatever you do here on earth is going to make a difference up there.
Unachokifanya leo hapa duniani ndicho kitakachokuletea utukufu kule mbinguni.
You will be rewarded as according to the work you have done here, your good works.
Utapata thawabu kulingana na unachokifanya sasa.
Hallelujah.
Amen.
Like the one of five talents,
Kama yule aliyekuwa na talanta 5
he said, you have been faithful.
akasema mtumwa mwaminifu.
You have taken care of Dar es Salaam, Bukoba. I will put you over 5 more cities. Hallelujah.
Akasema sasa umekuwa ukifanya hapa Dar es Salaam, Bukoba, Mwanza, sasa nitakupa miji mingine mitano zaidi
Hallelujah. And you will rule with Christ.
na utatawala pamoja na Kristo.
2.
Wa mbili
You made 4.
ulizalisha 4.
Good and faithful servant.
Oh, mtumwa mwema na mwaminifu.
Hiyo moja iko wapi?
Wewe moja iko wapi?
Bado sijaona.
Mbona sijaona?
Sasa dada iko wapi hiyo?
Iko wapi?
Eh?
Ipo.
She's just smiling. Ipo. Iko wapi?
Iko wapi?
Iko wapi hiyo? Umeficha mahali.
Ameficha.
Nafanyia kazi.
Yeah. Nafanyia kazi mahali. Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
What happened to that one servant?
Ilitokea nini yule ambaye alipewa ile talanta moja?
He said, oh, you gave me a talent.
Ulinipa ile talanta.
Kwa kweli nimekumbuka sana.
Si kumbe ulikuwa na talanta.
Ni kweli ni wewe? Oh, ya, nakumbuka sasa. Ya, niliweka mahali, sijui niliweka wapi hiyo. Si unajua, you are a quite hard man. We?
Unajua, si unajua wewe ni mtu mgumu eh?
In fact, everybody knows you are very hard.
Kila mmoja anakujua jinsi ulivyo.
So me, I didn't want to pambana na wewe. So niliweka tu mahali, na ngoja tu natafuta.
Mimi ninayo ya kwako hii.
Sio si ni hii moja tu.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ndio.
Ndio hiyo hiyo.
Kwani umeleta moja tu? Kwa nini moja? Na huyo amepata tano. Mimi sielewi. It is not fair. It's not fair.
Sio, yani hiyo sio wema.
Sio haki.
Sio haki.
Huyo amepata tano na mimi nimepata hii tu moja.
Huyu kapata 5 ndio angesema zinamsumbua, lakini huyu kapewa moja.
Akasema na huyo amepata mbili na mimi moja tu.
Huyu 5 kapata 10, 2 amepata 4, moja.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Even if God has given you only one,
Hata kama Mungu amekupa kimoja,
tunza hiyo moja.
tunza.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Vile nauliza huyu, hiyo moja iko wapi?
Na anasema
Anasema inafanya kazi mahali. Hallelujah. Inaendelea kukua mahali, si ndio?
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Tunza hiyo moja.
Amen.
Tunza na izalishe.
Go there and water it.
Nenda ukaimwagilie maji.
Work that gift in you.
Hebu kile kipawa ulichopewa tumia hicho.
Make sure it becomes two.
Hakikisha vinakuja zinazaliwa mbili.
Fight for that thing.
Hebu pigana kwa ajili ya hilo.
Pray for that thing.
Ombea hilo.
Fast for that thing.
Hebu nenda kwenye maombi ya kufunga na kuomba.
Don't give up until you have a breakthrough.
Usipigana mpaka upate upenyo.
God wants that one thing that God has given you to bloom and become two.
Mungu anataka kile ambacho amekupa Moja kikukue na kuzalisha kitu kingine, na kiwe mara 4, na kiwe mara 8, na kiwe mara 16, na kiwe 200.
And it comes 4. And it comes 8. And it comes 16. And it becomes 200. Hallelujah.
Haleluya.
Be faithful.
Uwe mwaminifu
Understand who you are.
na simama mahali ulipo.
The time he gave you that talent,
Yule aliyekupa hiyo talanta
he put you aside.
alikutenga
And he said, I have chosen you.
na akasema, nimekuchagua, nimekuwekea alama,
I have marked you. I have given you all the blessings of heaven.
nimekupa wewe baraka zote za mbinguni, kila kitu unachokihitaji iko pale kwa ajili yako.
Everything you need, it is there for you. Work it.
Tumia, tumia, usikate tamaa.
Work it. Don't give up. God wants to bring you higher.
Mungu anataka akuweke juu.
Sometimes when things are hard,
Wakati mwingine vitu vinapokuwa ni vigumu,
sometimes when things look difficult,
wakati vitu vingine vinaonekana ni vigumu,
the miracle is very close.
unajua hapo tukatambua muujiza wako unakaribia.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, the master got very angry with that man, the one who had only one talent and he had hidden it.
Unajua bwana wake alikasirika sana na yule mtu wa talanta moja.
Very angry, isn't it?
Alikasirika sana.
Very angry.
Alikasirika sana.
Until unastuka. Yeah?
Mpaka leo ndo nashtuka kwamba ulikuwa na vitu vya Bwana.
He was like, you lazy servant, useless, tupu kabisa.
Asema wewe mvivu, mlegevu,
Out from here, out, burn, eh?
toka mbele yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Why was the master so angry?
Kwa nini bwana wake alikasirika namna hiyo?
Because he took the gift of God lightly.
Kwa sababu alichukulia ile karama ya Mungu katika hali ya uwepesi tu.
God has given you of his Spirit.
Mungu amekupa Roho wake Mtakatifu.
It is not a light thing.
Roho Mtakatifu sio kitu chepesi.
Amen.
Amen.
Jesus has given his life for you.
Yesu ametoa uhai wako kwa ajili yako.
He died on the cross of Calvary.
Alikufa msalabani.
He gave his life.
Alitoa uhai wake.
He gave everything so that you might live.
Alitoa kila kitu ili kusudi
It is that you might have everlasting life.
uwe na uzima tele.
That is not a light thing.
Hicho sio kitu chepesi.
Never take the things of God lightly.
Usivichukue vitu vya Mungu kiwepesi wepesi.
Even if it's to take a broom and a mop and clean this floor, clean it until it shines inang'ara kabisa.
Hata kama wewe unakuja hapa kanisani unachukua mopu na unaanza kudeki, usivichukue vitu kwa sababu ya vya Mungu na deki deki ovyo ovyo. Fanya mpaka pang'are kabisa.
Amen.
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 Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Whatever God gives you to do,
Chochote ambacho Mungu anakupa kukifanya,
take, if it is the gift of God to teach the children,
kama ni karama ya Mungu ameweka ili wafundishe watoto.
they are the presidents of tomorrow, the ministers of tomorrow, the doctors of tomorrow.
Hawa ni marais wa kesho, ni madokta wa kesho, ni wanasheria wa kesho.
Hallelujah. Take care of them.
Wajali.
Make sure that they grow up to become kings and queens.
Hebu watengeneze wanapokuwa wawe wafalme na malkia.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
If it is to lead prayers,
Kama ni kuongoza maombi,
if it is to lead worship,
kama ni kuongoza kuabudu na kusifu,
if it is to read the word of God,
kama ni kuongoza katika neno.
don't say, me, I'm just going to read one chapter, then I will sleep.
Unasema mimi nitasoma tu neno la Mungu alafu na sura moja alafu nalala.
Mwaka huu ni tofauti.
Mwaka huu ni tofauti.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ni tofauti mwaka huu.
Ni tofauti mwaka huu.
Hallelujah. If it is to help your neighbor,
Kama ni kumsaidia jirani yako,
you used to help this one.
ulikuwa ulizoea kumsaidia huyu.
This year you are going to help that one and that one also.
Sasa mwaka huu kama ulizoea kumsaidia mmoja, utakuwa na mwingine wa pili na watatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
This year you will go home and you will help your parents. Amina.
Mwaka huu utaenda nyumbani na watawasaidia wazazi wako,
Hallelujah.
Amen.
Na utabeba sukari.
na utabeba sukari.
Amen.
And something nice.
na kitu kizuri.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Amen.
Things will be different this year.
Vitu vitakuwa tofauti mwaka huu.
Don't take the gift of God lightly.
Usichukue zawadi za Mungu kiurahisi.
Work that gift in you.
Tumia na fanyia kazi kile ambacho Mungu amekupa.
Do the best of what God has called you to be.
Hebu fanya kwa ubora kile ambacho Mungu amekuitia kukifanya.
Make sure you are the best student in your class.
Hakikisha kwamba unakuwa ni mwanafunzi bora katika darasa lako.
Work your homework.
Fanya kazi zako za nyumbani.
Be the best employee in your company.
Katika kampuni yako kuwa ni mfanyakazi bora.
If you used to be the one coming late, every time you're coming late,
Kama ilikuwa ni wewe kila siku una samahani leo kulikuwa na foleni, samahani hiyo kila siku.
eh? And then you are the first one to leave.
Na ndio wa kwanza kutoka kwenye kazi.
Ni kuna mahali nakimbia, samahani kidogo.
Hakuna mahali na wahi leo.
This year, you will be the first in and the last one out.
Mwaka huu utakuwa wa kwanza kuingia kwenye kazi yako na unakuwa mwisho kutoka kazini kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
And you will not sit there and drink tea.
Na sio unakaa pale unakunywa chai.
You will be promoted this year.
Mwaka huu utainuliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And you will begin your own company.
Na utaanza kampuni yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And you will work that company.
Na utamiliki hiyo kampuni.
And work that company.
Na utaitendea kazi hiyo kampuni.
And work that company.
Na utaifanyia kazi hiyo kampuni.
Maybe you are working for the government.
Labda unafanya kazi katika serikali.
And you know, the government, they don't have so many supervision, eh?
Na unajua serikali waga hawana mambo ya kuangalia, kusimamia sana.
So you are just sitting there doing your thing, eh?
Na unakaa pale unafanya maya kwako.
Eh? Eh? Unataka nini wewe? Eh? Unataka nini wewe?
Wewe unataka nini? Wewe unataka nini?
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
That one itaisha mwaka huu.
Hii mwaka huu itaisha.
Hallelujah. Amen.
Amen.
This year you are going to be very nice to everybody.
Mwaka huu utakuwa mtu mzuri kwa kila mtu.
You are going to give a smile to everyone.
Utampa kila mtu tabasamu. Haleluya.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Just a few days ago,
Siku chache zilizopita
I went to pick my work permit in
nilienda kushughulikia kile kibali cha kukaa.
Bwana asifiwe.
Amen.
And I was seeing that mama who was sitting there
Na nilimwona mama hapa amekaa kwenye kiti chake.
and there were people, so many people,
Na kulikuwa na watu wengi sana.
all kinds of different people.
Kila watu aina tofauti tofauti.
And everybody's crowding there at her window.
Na kila mmoja amekusanyika pale kwenye dirisha.
And I thought it was so nice.
Nikafikiri hii nzuri.
I'm just looking at this mama.
Nikaa namwangalia huyo mama.
She was just smiling at everybody.
Alikuwa anamfurahia kila mmoja.
She was just sorting everybody out.
Alikuwa kila mmoja alikuwa anaenda naye.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
I tell you, she would talk to you like you have known her for 20 years.
Nilikwambia. Alikuwa anazungumza na wewe kama vile amekujua miaka 20 iliyopita.
Hallelujah.
Haleluya.
I tell you, that lady will be promoted. Bwana asifiwe.
Nakwambia hiyo namna hiyo, kwa staili hiyo hiyo lazima mtu ainuliwe tu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There will be people this year of difference.
Mwaka huu kuna watu wa tofauti.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
We will see a difference.
Tutaona tofauti.
The people of the church of victory will be people of victory.
Kwa kweli watoto wa kanisa la Victory watakuwa na ushindi wa kweli.
There will be a testimony in the end of the year.
Watakuwa na ushuhuda mwisho wa mwaka huu.
Hallelujah.
Haleluya.
No more of grumbling and mumbling and bad tempers.
Hakuna hali ile hasira na nini na vitu vingine.
Amen.
Amen.
Change your mind this year.
Badilisha mtazamo wako.
Tell your neighbor, change your mind this year.
Mwambie geuza nia yako mwaka huu.
Hallelujah.
Haleluya.
And climb higher because God is ready to bless you.
Nenda juu zaidi kwa sababu Mungu yuko tayari Kukuachilia baraka.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Can we stand up on our feet?
Tunaweza tukasimama kwa miguu yetu.
Can we just stand up on our feet for 1 minute?
Tunaweza tukasimama kwa miguu yetu kwa
And I want you to lift up your hands right now.
Nataka uinue mikono yako sasa.
I know it's very hot in here,
Najua kuna joto.
but just lift your hand for 1 minute.
Hebu inua mikono yako kwa muda wa dakika moja.
And just open up your mouth and just pray for this year.
Na fungua kinywa chako. Hebu omba kwa ajili ya mwaka huu.
Pray for your life.
Ombea kwa ajili ya maisha yako.
And say, God, I want you to show me your way this year.
Mwambie Bwana, nataka unionyeshe njia katika mwaka huu.
Hallelujah, hallelujah. I cannot hear you.
Haleluya. Sijasikia maombi yako.
Hallelujah. Open up your mouth right now.
Fungua kinywa chako, anza kuomba.
And just speak to Jesus.
Oh, anza kuongea na Bwana Yesu.
Speak to Jesus.
Ongea na Bwana Yesu.
Speak to Jesus.
Ongea na Bwana Yesu. Oh.
This year we want to see you, Lord.
Bwana, kila mmoja anataka kuona.
We want to see you, Lord.
Tunataka tukuone Bwana.
We want to see you high and lifted up.
Tunataka tukuone katika ukuu wako.
Oh, we want the new nature in us, Lord. Oh, the nature of Jesus Christ to arise among us.
Ukuu wa Yesu na uweze kuendelea